Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunaendelea darsa yetu ya nguvu ya dhikri sehemu ya pili. Nguvu ya dhikri sehemu ya pili. Leo tunaendelea darasa yetu ya nguvu ya dhikri sehemu ya pili. Kama ulishawahi kufuatilia katika sehemu ya kwanza, basi na imani utakuwa tumeungana na mimi, ulishajua sehemu ya kwanza tumezungumza mada gani. Tulizungumza adhkari za kinga pamoja na kufungua milango ya riziki, adhkari za kinga pamoja na kufungua milango ya riziki. Leo tunakwenda kuangalia siri, kwa nini mitume ya Mwenyezi Mungu walipokuwa wanaomba dua zao hawakutumia neno Allahumma, hawakutumia neno Allahumma. Mara nyingi katika dua zao mitume walitumia neno Rabbi au Rabbana. Kwa nini hawakutumia neno Allahumma? Hapa pana siri iliyojificha ndani yake, pana siri iliyojificha ndani yake. Nini maana yake kutumia Rabbi au Rabbana? Maana yake ulezi wa kuwafanikishia kila la kheri. Mwenyezi Mungu yeye ndo mlezi wa kuwafanikishia kila la kheri waja wake. Kila jambo la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwafikishia, utalipata. Kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda na kuhifadhi na kila shari isikupate. Hii ndio siri ya mtu kutumia Rabbi, Rabbi, Rabbana, Rabbi, Rabbana, Rabbi, Rabbana. Hii ndio siri yake shekhe wangu. Na ndio maana ukiangalia ndani ya Qur'ani 100% mitume dua zao nyingi walitumia Rabbi, Rabbana, Rabbi, Rabbana. Leo nataka nikuletee dua takriban tatu, dua tatu ambazo hizi waliziomba mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe twende tukazitumie dua hizi, zishike, zikamate na nenda kazifanye kazi. Nakuletea hapa leo dua tatu shekhe, zichukue hizi wala usizidharau, alafu nenda kazitumie. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana katika dua hizi ambazo walitumia mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu alikuwa na wajibu kwa haraka sana dua zao. Twende katika dua Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Suleimani alayhi salam aliomba maneno haya, alisema: Rabbi auzi'ni an ashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Nabiullahi Suleimani, hii ni dua maalum aliiomba, na wewe ishike hii dua iombe. Suleimani aliyomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwezeshe mimi niweze kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zako ulizonipa mimi na wazazi wangu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an ashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Nabiullahi Suleimani anamuomba Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kushukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa yeye na wazazi wake. Hii maana yake nini? Muislamu ukisoma dua hii, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ukiomba dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia riziki. Hii ni miongoni katika dua riziki. Yaani hii wewe ukumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwamba nipe riziki, nipe riziki, hapana. Na hii ndio siri ya mitume. Mitume walikuwa mara nyingi wakiomba dua zao, wengine walikuwa wasemi kile kitu ambacho anachokitaka, walikuwa kama vile wanamwambia Mungu kadha kadha kadha. Mfano Nabiullahi Ayubu alayhi salam aliposema, wadhkuru abdana ayuban idh nada rabbahu anni masani dhur wa anta arhamar rahimin. Alimwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi yamenifika madhara na wewe ndo anta arhama rahimin. Angalia, hakusema nataka uniponyeshe, akasema wa anta arhamar rahimin. Wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu hapa, Mungu niwezeshe niweze kushukuru neema zako ambazo umenipa mimi na wazazi wangu. Mwenyezi Mungu sifa yake Muislamu ukimshukuru yeye anakuzidishia. La in shakartum la azidannakum, Mwenyezi Mungu ukimshukuru yeye ndiyo anakuzidishia. Hii ni dua ya riziki ndugu yangu, ikamate hii na isome kila siku, fanya kama uradi wako, isome asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, utakwenda kuona muujiza wake. Hiyo ichukue, nenda kaifanyie kazi. Ya pili, hii ni dua aliomba Nabiullahi Zakaria ambaye alikuwa na shida ya mtoto. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Narudia, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Na wewe Muislamu isome hii kama una shida ya uzazi, aidha mwanamama unahangaika na uzazi, ama unazaa kila mimba zako za operation, kila wakati wewe kisu upige kisu, ama uzazi wako una usumbufu na kusumbua, isome hii katika maji mara 100, alafu chukua ile maji tumia kuyanywa. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu warithin. Isome dua hiyo biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu atakujalia kupata mtoto. Hii ni dua ambayo aliomba Nabiullahi Zakaria alayhi salam. Nabiullahi Zakaria alayhi salam aliomba dua hii, na alipoiomba Mwenyezi Mungu alimjalia na aliweza kupata watoto. Nyingine hii aliomba Nabiullahi Musa alayhi salam, kipindi kile katoka kwa Firauni, ameenda kule Madian, kule Nabii Musa hana chochote, hana chakula, hana sehemu ya kuishi, hana makazi. Nabii Musa akanyosha mikono yake juu na akaomba dua hii, inasema: Rabbi lima anzalta ilayya min khairi faqir, Rabbi lima anzalta ilayya min khairi faqir. Alipoiomba dua hii Mwenyezi Mungu alimjalia kupata kazi, Mwenyezi Mungu alimjalia mke, na Mwenyezi Mungu alimjalia kupata sehemu ya kuishi. Hii ni dua aliomba Nabiullahi Musa alayhi salam. Muislamu, chukua dua kama hizi, twende tukazitumie, tuache kwenda kwenye kwa sangoma, tuache kwenda kupigwa machale, tutumie dua ambazo zimeelekezwa na Mwenyezi Mungu na Allah na akatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua zipo shekhe wangu. Hii ni dua ambayo kaiomba Nabiullahi Musa alayhi salam. Dua zote hizi zimeanza na Rabbi, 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 Rabbi. Kwa nini mitume hawakusema Allahumma? Si haramu na wala si vibaya kusema Allahumma, la, lakini kwa nini waliomba kwa Rabbi? Kumbe Rabbi siri yake Mwenyezi Mungu ni mlezi na umfanikishia mwanadamu kila kile ambacho anachokiomba katika kheri, na umuhifadhi na kumlinda kwa kila shari ili mwanadamu isimpate. Na ndio maana mitume dua zao walipoomba 100% Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawajibu na kuwakubalia dua zao. Dua mwisho hii ya Nabiullahi Musa tena alayhi salam. Dua hii Muislamu unaweza ukaomba kama unaingia katika chumba cha mtihani, unakwenda kufanya interview sehemu, au unakwenda kuongea na mtu ambaye kidogo ana nguvu mkali, unakwenda kuomba dua hii, unasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Hii ni dua aliomba Nabiullahi Musa alayhi salam. Kipindi kile Nabii Musa ametumwa, anakwenda kwa Firauni. Firauni alikuwa na jeshi kubwa, Firauni alikuwa jeuri, alikuwa jasiri sana. Nabii Musa kabla kuondoka, jambo la kwanza aliomba dua, na dua yake ya kuanza na Allahumma alianza na Rabbi, Rabbi, Rabbi. Tumeona hapa dua karibu tano za mitume hizi zimekuja kwa Rabbi, kwa Rabbi, kwa Rabbi. Dua za Rabbi, dua za Rabbana zina siri kubwa sana. Laiti tungekuwa tunaelewa, laiti tungekuwa tunafahamu, basi inshallah nitakuwa nakuleteeni mlolongo kwenye vipindi vyetu hivi Nguvu ya Adhkari. Endelea kufuatilia vipindi hivi ili uweze kufaidika na dua mbalimbali na adhkari mbalimbali kupitia katika kipindi chetu hiki cha Nguvu ya Adhkari. Na leo tuko sehemu ya pili, basi inshallah tukutane katika sehemu ya tatu ya Nguvu ya Adhkari, sehemu ya tatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.